Rais kwa mapenzi mema amechagua vijana waje kwenye maeneo haya kuwa viongozi, tena wengine viongozi wakubwa kwenye maeneo haya. Lakini leo wananchi, mpaka mwananchi wa kawaida anaujua mgogoro wenu maofisini, ni aibu. Aibu. Ofisini kwetu ndio nimepata taarifa leo asubuhi kwamba huko unakokwenda mkuu wa wilaya, mkurugenzi hawazungumzi chombo kimoja. Mkuu wa wilaya, mkurugenzi wanagombana. Wakati mwingine wanagombania hata miradi. Yaani kila mmoja amesahau jukumu lake. Nilikuwa namuona Mwanamalinyi mmoja anasema, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii mgogoro wao huu. Tena akasimama akasisitiza hivi. Maana yake ni nini? Tumeleta walaji hapa. Ni aibu. Aibu. Narudia tena. Naona hili jambo limekuwa kubwa. Hapa nitaleta wataalamu wetu wa fedha na wakaguzi kutoka ofisi ya CAG, lakini kutoka utumishi wa umma, waje hapa wachunguze haya malalamiko yenu dhidi ya viongozi wakuu wa hapa, alafu watupe majibu, hatua kali zitachukuliwa. Maanake kadiri ninavyolizungumza nikiwagusa wao kelele zinakuwa nyingi. Nataka nijue kuna nini humo. Lakini na wakaguzi wa majengo Haya, na wakaguzi wa majengo tuone kama hela zimeenda zote huko au zimeenda nusu nusu, tuone majengo kama yanajengwa kwa ubora au yanachakachuliwa. Yote yatajulikana hayo na majibu mtayapata. Nashukuru kwa kuwasikia haya yote. Serikali itachukua hatua zake za ndani, na serikali hii ni makini, na hii tungelipata mapema tungelishughulikia huko huko. Leo ilikuwa ni majibu tu,